Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani katika kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Darasa letu lilisimama katika aya ya 70 tukiwa katika Suratul An'am, na kwa hivyo leo kwa taufiki ya Allah tutaondokea katika aya ya 71. Aya hii ya 71 ukisoma katika vitabu vya sira, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuwa anawalingania Makuraishi wa Makka, hatua ya kwanza Makuraishi wa Makka waliamua kwenda kwa ami yake Abu Talib, na wakamtaka Abu Talib amkataze kijana wake. Kwa madai yao wanasema alikuwa anawatukania waungu wao. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuliafiki hilo. Mara ya pili wakaja tena, Mtume sallallahu alayhi wasallam akazidi kukasirishwa na hilo kiasi cha kwamba mpaka mzee Abu Talib akamwambia, mwanangu, endelea na majukumu yako na sitakuzuia, lakini niko pamoja na wewe, nitakutetea na kukupigania. Mara ya tatu wakaja na mpango wa kuwa na ubia katika kuabudu. Katika lugha ya leo kuna neno linaitwa dini mseto. Pamoja na kwamba hilo neno unaweza ukaliona kama limepotea, lakini kiuhalisia kama ndiyo linaishi na maisha yetu, tunaishi na dini mseto. Tukiomba mvua tunaomba pamoja, tukiomba baraka za nchi tunaomba pamoja, ili hali tulikuwa na uwezo wa hawa kwenda kuomba katika nyumba za ibada zao kwa mujibu wa itikadi zao, na hao waende wakakufuru upande wa kukufuru kwao, lakini haiwezekani mahala anapotukanwa Mungu Alafu hapo hapo Waislamu eti wawe wanafanya ibada. Hilo jambo haliingii akilini, bali hiyo ndiyo itikadi ya dini mseto, pamoja na kwamba neno lenyewe limepotea. Kwa hivyo walikuja na mpango mkakati wa kutaka kufanya dini mseto pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa maana gani? Mwaka huu tutakuwa tayari Muhammad kuabudu katika ibada zako na imani zako, lakini tuwe na makubaliano mwakani na wewe uje kuja kuabudu katika ibada zetu na imani zetu. Allah subhanahu wa ta'ala, ziko aya nyingi zina mnasaba wa jawabu la hili walilolileta. Miongoni mwa aya hizo ni sura nzima, Suratul Kafirun, sura ambayo Mwenyezi Mungu aliileta kumwambia mtume wake awajibu makafiri na mpango wao huo, kwamba yeye na wafuasi wake hawataabudu vile wanavyoviabudia makafiri, na makafiri kwa itikadi na msimamo wao hawataabudu ibada ya haki, wakati huo huo wende wakaabudu viabudiwa vyao. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum aabiduna ma a'budu ila akhiri sura. Sasa kwa mnasaba wa aya kama hizo zilizomo katika Suratul Kafirun, ndiyo hapa Mwenyezi Mungu katika aya ya 71 kama kwamba anajibu yale majibu ya makafiri waliokuja kumtaka Bwana Mtume, na ingelikuwa Bwana Mtume amelikubali wazo lile, sasa hivi hata Uislamu hatunao. Mtume kalikataa lile, lakini dini mseto kiaina yake ipo katika dunia. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, kul, sema Muhammad, uwajibu makafiri. Qul, sema Muhammad, uwajibu makafiri. Maqulul qawli katika lugha ni maneno haya, anad'u min duni llahi, hivi kweli sisi Waislamu muwahidina, watu tulioletewa kitabu cha kutuongoza, tumeishaitambua haki, tumeshaijua tauhidi ya Mwenyezi Mungu, kweli sisi anad'u min duni llahi, tuje tena tumwabudu, tupeleke unyenyekevu kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hamzatul inkar, kwa maana hilo haliwezekani, hilo halitatokea, kwa sababu sisi ibada zetu tunaziabudu kutokana na dalili zilizokuja. Ibada zenu nyinyi munaabudu kutokana na matamanio ya nafsi zenu na muongozo unaotokana na mashaitani. Kwa hivyo sisi na nyinyi baina samai wal ardhi, tuko mbali mbali kabisa. Anad'u ndiyo maqulul qawli. Qul Muhammad, sema Muhammad. Anachotakiwa aseme nini? Ndio maqulul qawli. Kinachotakiwa kusemwa ni hichi, anad'u, hivi kweli sisi tuabudu min duni llahi, kinyume na asiyekuwa Allah subhana, ma tuviabudu vitu ambavyo kwamba la yamfauna, hata kama tukiviabudu havina uwezo wa kutunufaisha, wala yadhuruna, hata kama tutaamua hatutaki kuviabudu havina uwezo wa kutudhuru sisi. Wanuraddu, alafu tena tutakapoabudu viibada hivyo, wanuraddu, tutakuwa tumerejeshwa ala aqabina, kule nyuma katika enzi ya ujahilia, watu walikokuwa wanafanya ibada bila ya kuwa na ilmu. Wanuraddu, tukifanya hivyo tutakuwa tumerejezwa ala aqabina, Kule nyuma tuliko tukawa, baada idh hadana Allahu, tutakuwa tunarudi kufanya ibada za kijahil, kufanya ibada za kishirikina, kufanya ibada za kikafiri. Tunafanya hivyo baada idh hadana Allah, baada ya kuwa Mungu ameshatupa hidaya, tutamkosea pakubwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana ufanye jambo kwa sababu hujui, lakini kufanya jambo huku unajua kwamba hili jambo halina misingi na halikubaliki, tutakuwa tunamkosea pakubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, idh hadana Allah, baada ya sisi kuwa Mwenyezi Mungu ameshatupa hidaya, kalladhi stahawatuhu shayatinu, kama tuwe yule ambaye kwamba, kalladhi, tuwe kama mtu ambaye kwamba istahawatuhu shayatinu, kwa ufupi aliyozongwa na kupotezwa na mashaitani, aliyoswibiwa na mashaitani, akatupwa na mashaitani hao, fil ardhi, katika ardhi za mbali huko, hairana, akawa anababaika, hajui aelekee wapi atakakopata njia ya kurejea kwao. Lahu ashabun, sasa huyu mtu aliyepotea mbali huko anao watu yaduunahu, wanamwita yeye ila lhuda, wanamwita aje katika uongofu, wanamwambia itina, njoo katika uongofu, lakini yeye hataki kuja upande wa uongofu, bali anayoyoma kuzidi kutakamia. Qul, sema tena Muhammadi, uwafikishie ujumbe, inna hudallahi, muongozo wa Allah au dini ya Allah au mafunzo ya Allah au kitabu cha Allah, huwa alhuda, ndiyo muongozo sahihi wa kuishi nao. Anaambiwa Bwana Mtume atangaze mahala popote duniani, asimuogope mtu yoyote katika hilo, asiogope lawama ya yoyote mwenye lawama. Inna hudallahi, ukisema dini ya Mungu sawa. Inna hudallahi, ukisema uongozi wa Mungu sawa. Huwal huda, huo ndio muongozo sahihi, au dini ya Allah ndiyo dini sahihi. Anaambiwa atangaze hivyo Mwenyezi Mungu, anamwambia mtume wake, wa umirna. Mtume anazidi kutilia mkazo, anasema wa umirna, na tumeamrishwa maashara almuslimina linuslima, tusallim amri sam'an wa tawa. Linuslima, tumeamrishwa tusallim amri lirabbil alamina, kwa Mwenyezi Mungu Bwana mlezi wa viumbe wote. Tumelazimishwa na Allah, tumeamrishwa na Allah, tumeelekezwa na Allah kusalim amri kwa Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe wote. Kusalim amri maana yake nini? Kusalim amri maana yake Allah amekutaka umuabudu usimshirikishe. Kusalim amri umuabudu hivyo. Allah amekutaka katika kila siku uswali swala tano. Kusalim amri maana yake uziswali, na kabla ya kuziswali swala tano amekuamrisha lazima uwe na udhu, lazima uwe na udhu. Basi kusalim amri, usiswali bila ya udhu, lazima wende ukachukue udhu. Amekulazimisha unaposwali lazima uelekee kibla, labda pawe pana dharura. Kusalim amri ni lazima ukiswali uelekee kibla. Amekuamrisha lazima wakati unaswali uwe umejistiri mabaina surati warukuba. Kusalim amri, usije ukaswali uchi. Tumeamrishwa, sawa, tumeamrishwa. Anasema mtume wetu, wa umirna, Sisi Waislamu ni amri aliyotuamrisha nani? Allah aliyetuumba, linuslima, ili sisi kusalim amri. Mungu kasema zinaa haram, lazima usalim amri zinaa haram. Mungu amesema aina yoyote ya kilevi ni haram, lazima usalim amri, ulevi wote ni haram. Mungu amesema ni mtu haramu kumuoa mwanawe, ni lazima usalim amri, kumuoa mwanao ni haramu. Wa umirna, hiyo ni amri tumeamrishwa na Maula almawali, linuslima, liannuslima, tumeamrishwa tusalim amri lirabbil alamin, kwa Mwenyezi Mungu Bwana mlezi wa viumbe wote. Qul, tukirejea kauli ya Mwenyezi Mungu inaelekezwa kwa Bwana Mtume leo, kama kwamba Allah anaielekeza amri hiyo kwa kila mmoja wetu mahala popote atakapopigwa kampeni za kutakiwa kufanya ibada ya kishirikina, yeye atumie maneno haya. Yepi? Anad'u min duni llahi, aiweke hiyo hamza, anad'u min duni llahi. Hivi kweli sisi Mungu kashatupa akili, Mungu katuletea mtume, Mungu katuletea kitabu, baada yake sasa turudi tumuabudu asiyekuwa Allah? Tumesema istifhamul inkar, kwa maana hilo haliwezekani. Anad'u min duni llahi ma la yanfauna wala yadhuruna. Mfasiri Shekhe Muhammad rahmatullahi alayhi anasema alistifhamu lilinkar, hamza ya istifhami ya kukanusha hilo haliwi, wataubihi, na kuwatahayarisha wale waliokuja na mpango huo. Ay qul lahum ya Muhammad ana abudu ma la yanfauna. Kweli watu wenye akili kama sisi tukaabudu vitu visivyotusaidia, indaunahu, ikiwa tutaviomba na kuviabudu, wala yadhuruna, tukaviabudu vitu hata kama tukiacha kuviabudu, la yadhuruna in taraknahu, walmuradu bihi alasnam, yanayokusudiwa hapo ni masanamu. Katika Suratu Maryam kuna aya za Ibrahim alizozungumza na mzazi wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametunukulia, anamwambia mtume wetu Muhammad ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, anamwambia wadhkur fil kitabi Ibrahima, mtaje kupitia kitabu cha Qur'ani, mtaje Ibrahima na habari zake kwa watu wako. Mzungumze Ibrahima alikuwa mtu wa aina gani? Kwa sababu watu wa Maka pamoja na ukafiri wao walikuwa wanajinasibisha na Nabii Allahi Ibrahim. Sasa watajie Ibrahima alikuwa mtu gani? Alikuwa anaabudu masanamu kama wao? Umefahamu? Hii dunia unapomtaja kwa mfano kiongozi, labda kwa sisi wa Afrika viongozi wa heshima ni wale waliopigania uhuru na ukombozi. Bila shaka kila mmoja anajua hilo, kututoa katika makucha na utumwa na manyanyaso, hili linajulikana. Lakini sasa unapokuja kiongozi wewe ukamzungumza kiongozi yule, maana yake sio umzungumze tu, ukanyage na uvae viatu alivovaa. Ukimtaja tu alikuwa fulani, alifanya hivi, alifanya hivi, alafu wewe mwenyewe sifuri, hauna maana wewe hata ya kumtaja, kwa sababu hufanani naye.
Kwa hivyo watu walipokuwa wakimzungumza Ibrahim, Makuraishi wa Maka wakijinasibisha naye, maana yake wanavyotakiwa wavae viatu vya Ibrahim. Yeye hakuwa mshirikina. Tumefahamiana hapo? Sio tu mtaji, alikuwa Kwame Nkrumah bwana, alijitolea. Wewe unajitolea, wewe si unaiba tu. Umefahamu? Tayib. Anasema hivyo Allah subhana, wadhkur fil kitabi Ibrahima, taja kupitia Qur'ani kuhusu habari na sifa za Ibrahim ambaye jamaa zako Makuraishi wanajinasibisha naye. Huyu Ibrahima alikuwa anaabudu masanamu kama wao. Allah anasema innahu kana siddiqan nabiyya. Kwanza Ibrahim alikuwa mkweli aliyebobea katika ukweli. Siddiqan nabiyya idh qala li abihi, yeye alinyanyua midomo kumwambia baba yake mzazi, ya abati, kwa lugha ya upendo, baba yangu mpendwa, lima taabudu, kwa nini mzee unapeleka utiifu na unyenyekevu kwa vitu ambavyo kwamba la yasmau, vitu vyenyewe wewe muabudia wake havikuoni. Hata kama unalia unatokwa na machozi, sanamu halikuoni baba. Wala yubsiru ma la yasmau, sanamu ambalo halisikii, wala yubsiru, wala halioni. Lakini yote hayo kama kwamba ni madogo. Wala yughni anka shay'a, halina msaada wa kukusaidia chochote. Hapa ndipo tunapotoa mfano wa wenye kujenga vibanda chini ya miti mikubwa, matambaa anapeleka, makuti anapeleka, akisha kujenga alafu anachukua yeye halwa, tende na kadhalika, sukari guru anapeleka tena, anapeleka kwa maombi ya unyenyekevu. Tunakuja huko, mtuvumilie sana, maana hali ngumu, mtupokelee. Mwaka huu mwaka mkali sana huu. Anazungumza na kitu asichokiona, anazungumza na kitu kisichokuwepo pale katika kibanda. Ndio Ibrahima anamwambia baba yake, lima ya abati, imekuwaje baba yangu, taabudu, unapeleka ibada ma kukiabudia kitu ambacho kwamba la yasmau, chenyewe hakisikii, wala yubsiru, wala hakioni, lakini wala yughni anka shay'a, hakina uwezo wa kukusaidia chochote. Unapokosoa jambo lazima ulete mawazo mbadala, ndo wanavyosema wataalamu. Ukikosoa jambo ulete mawazo mbadala. Ibrahima anamwambia baba yake, ya abati, ewe baba yangu, inni qad jaania minal ilmi, mimi nimejiliwa na ilmu, tuache kuabudu kimazoea. Ma lam yaatika, ilmu ambayo wewe baba huna. Fattabi'ini, nifuate mimi baba, ahadika siratan sawia, nikuongoze katika njia ya sawa sawa. Kwa hivyo Nabii Muhammad ni kama Ibrahima, anawambia watu wake, hii misanamu haidhuru, hainufaishi, haisikii, haina msaada. Mimi nimeletewa ilmu, nifuateni mimi nikuongozeni katika njia ya sawa sawa. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, aya zinaendelea. Wanuraddu ala aqabina, kama tutashiriki katika ibada za masanamu itakuwa tumerudi nyuma. Ay nurja'u ila dhalala, tutarejeshwa katika upotevu. Baada alhuda, baada ya uongofu uliotujilia. Baada idh hadana Allah, Baada ya kuwa Mwenyezi Mungu ameshatupa hidaya, ai baada an hadana Allahu lilislam, baada ya Mungu kutuongoza tukautambua Uislamu, alhamdulillahi, kuwa ni dini ya haki. Tukifanya hivyo, kalladhi, tutakuwa sawa na mtu ambaye istahawatuhu shayatinu fil ardi, mashaitani wamemsukuma wakamsukuma wakenda wakamtupa katika ardhi za mbali. Aifayakunu mithluna, utakuwa mfano wetu, kamathali alladhi ikhtatafatuhu ashayatinu, kama kwamba wamemdonoa donoa masheitani, wakamgaragaza masheitani, wakampiga miereka masheitani, wakamtupa wapi? Wakamtupa mahala mbali. Wa adhallatuhu wasarat bihi, wakenda naye fil mafawizi, huko maporini, walmahaliki, na katika maangamizi. Faalqatuhu, wakenda wakamtupa fi hawatin sahiqa, wakenda kumtupa huko katika shimo huko mbali kabisa. Hairana, akawa mtu huyo sasa anababaika, hajui njia ya kufanya. Ai mutahayiran la yadri aina yadhhabu, amebabaika, amechanganyikiwa, ajui ende wapi ili apate salama. Huyu ametupwa huko. Allah anasema lahu ashabu yad'unahu ila alhuda, anao watu wanamwita mtu huyo aje katika uongofu, itina, njoo, ai ila tariqi lwadhihi, yaquluna itina fala yaqbalu minhum, hakubali kutokana na mlingano wao, wala yastajibu lahum, wala hawaitikii, bali ndio anazidi kutakamia. Kwa hivyo Mtume Muhammad ndio hao masahibu anaowaita wale makafiri ambao sheitani kama kwamba amewachukua kenda kuwatupa mbali. Nabii Muhammad anawaita njooni katika uongofu, wao hawataki kuja, wameganda kule, wamebaki hairana, wamehemewa, hawana la kufanya. Pamoja na yote, Allah anamwambia mtume wake, kul, sema utangazie ulimwengu, inna hudallahi, uongofu, muongozo, dini, kitabu alichokileta Allah subhana, huwa alhuda, ndio muongozo sahihi. Hukumu zake humo sahihi, mafunzo yake humo sahihi, kilicho halali humo ndio sahihi, kilicho haramu humo ndio sahihi. Uhalali na uharamu hauwezi kupatikana mahala popote ikawa nje ya kitabu cha Allah subhana. Innal huda huda Allah, muongozo wa haki na wa kweli ni muongozo wa Allah. Ay qul li haulai lkuffari innama nahnu alaihi, kile ambacho sisi Waislamu tunacho, minal islam, ambacho ni Uislamu, huwa alhuda wahada, ndio uongofu peke yake. Uislamu ndio uongofu peke yake. Wama adahu dhalalun, nje ya Uislamu ni upotevu. Asikudanganye mtu, zikapigwa kwaya, mimbo ikawa mingi, watu wakalia sana, wakapasua nguo, wengine wakavaa nguo nyeusi. Hilo lote Allah. Haki ni dini ya Allah peke yake, haki ni kitabu cha Allah peke yake, ndio kwenye haki, si mahala pengine popote. Aliposema kama kwamba ni mtu aliyetupwa akagaragazwa garagazwa na sheitani akatupwa mbali, kule katika Surati al-Baqara mfano huu Mwenyezi Mungu ameuleta, alladhina yaakuluna riba, wale watu wanaokula Wanaofanya miamala ya riba, alladhina yaakuluna riba. Maneno haya sasa tunayasoma tu, lakini maneno haya karibu sote twala riba siku hizi. Alladhina yaakuluna riba. Ukimuuliza mtu kwa nini umekwenda kuchukua mkopo wa riba, sina pa kukaa, sina nyumba, haijawa kigezo hicho. Alladhina yaakuluna riba, wale wanaokula riba, Allah anasema la yakumuna, siku ya Kiyama wakati wanatoka makaburini hawataweza kusimama, ila isipokuwa usimamaji wao kama anayepigwa mieleka na kibwengo anapojidai kapanda kichwani, minalmasi, kutokana na kuswibiwa na sheitani. Basi na watu hawa wanaoikataa dini ya Allah ni kama kwamba wamepigwa mereka na sheitani, wamekwenda kutupwa mbali, hairana, wamechanganyikiwa, hawajui waelekee wapi. Ameletwa Nabii Muhammad, anawaita itina, njooni katika uongofu, njooni katika haki, lakini bado wao hawataki. Ndio Mungu anamwambia kul, watangazie huko maporini waliko, inna hudallahi huwal huda. Uongofu ni wa Allah, Hidaya ni ya Allah. Na alhamdulillah, mshukuru Allah subhana aliyekufadhilisha, aliyekuneemesha, akakujaalia ukaitamka shahada. Ishi na shahada yako, jitahidi kuilinda imani yako mpaka ukufike umauti, hali ya kuwa unayo sifa hiyo ya kuwa muumini. Nje ya imani Waislamu, kinachofata ni hilaki na nakama. Tumesema hapa sasa, waache watu wapige magitaa yao, waacha watu waitane mchungaji fulani, mnene fulani, mkubwa fulani, lakini innal huda huda Allah. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, ay qul li haulai lkuffari innama nahnu alayhi min alislam huwa alhuda wahda wama adahu dhalal. Wa umirna, na sisi tumeamrishwa, linuslima, tusallim amri. Mungu ametutaka tusallim amri lirabbil alamina, kwa Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe wote. Ndiyo katika kauli nyingine Mwenyezi Mungu akimsifu Nabii Muhammad na wale wafuasi wake anasema, wajjahatu wajhiya, nimeielekeza dhati yangu, lilladhi, kumuelekezea yule Bwana ambaye fatara samawati wal ardha, aliyeumba mbingu na ardhi, hanifa muslima, hali ya kuepukana na dini nyingine, ni kimili na kuzama katika Uislamu. Wama ana minal mushrikina, mimi siyo mshirikina. Inna salati, swala zangu, wa nusuki, na ibada zangu zote, wa mahayaya, na uhai wangu, wa mamati, na umauti wangu, lillahi rabbil alamina. Ndiyo eh? Alafu anasema la sharika lahu wa bidhalika umirtu, wa bidhalika umirtu. Msimamo huo ndio kila Muislamu ameamrishwa awe na msimamo huo. Wa bidhalika umirtu, nimeamrishwa niwe hivyo. Wa ana awwalul muslimina, na Mtume anasema mimi ndio wa mwanzo kama kiongozi wenu kusalimu amri na kusarenda. Yoyote anayenifuata mimi awe wa pili katika kusalimu amri kwa Allah. Kiongozi anasema, anatangaza wa ana awwalu. Wewe kiongozi unaonyesha mfano gani? Wa ana awwalu. Yashike maneno haya ya kiongozi bora.
Wa ana awwalu, mimi ndio wa mwanzo. Kwa hivyo kama unatangaza rushwa haramu, tangaza mimi wa mwanzo kuikataa rushwa. Kama unatangaza wizi haramu, tangaza mimi wa mwanzo kukataa wizi. Kama unatangaza uzembe haramu, basi kuwa wa mwanzo kuukataa uzembe. Kila jambo. Alafu unapokataza jambo, kama wewe ni tajiri, jiulize hapo katika utajiri wako umefikaje? Maana ukiambia watu wasiibe, watu wanajua pengine wewe umeiba. Ushakuwa tajiri unawakataza wenzio wasiibe, itakuwa unaonea choyo. Ushafahamu eh? Lakini ukiwaambia watu wasiibe, hapo ulipo wewe kwanza jiulize umefikaje? Kama ni utajiri, kama ni cheo, kama ni mamlaka, umefikaje? Ndio maana Bwana Mtume aliandaliwa, kwa sababu kila uwanja watu wakimtizama, akiwaambia zinaa haramu, watu wanafungua kurasa zake, wanamuona Muhammad katika zinaa hayuko. Akiwaambia kusema uongo haramu, watu wanarudi katika mabuku yake. Vipi Muhammad na uongo? Wanamkuta Muhammad atawe si muongo. Akihimiza lazima tuwe wa kweli, watu wanamuangalia Muhammad kauli zake, alikuwa mkweli sio mkweli, wanamuona yuko mbele katika ukweli. Kwa hivyo ilikuwa rahisi kuaminika, lakini kinyume na hivyo utapiga kelele na haziwezi kufanikiwa, iwe kwa watoto wako ndani ya nyumba. Kama we mwenyewe hujawa sawa, huwezi kufanikiwa kwa watoto wako, huwezi kufanikiwa ukiwa unaongoza katika ofisi fulani, kama waliokuwa chini yako wanajua wewe pale ulifikaje, huna la kuambia hawa wakakuamini, wanakuambia wewe mwenyewe umefika hapo kwa kuiba. Umefahamu? Kwa hivyo Mtume Muhammad anatangaza wa ana awwalul muslimina, mimi wa mwanzo kusalim amri. Kwa hivyo kama unataka ufanikiwe katika jambo lolote lile, wewe mwenyewe kiongozi tukuone pale mbele uko safi kama nguo ya sanda. Sina kuaga ina doa mpaka mtie ile nini daria eh? Inakuaga safi ile. Basi na wewe usimame pale tukuone shaharani, wewe kweli unaweza ukatwambia hili halifai. Umefahamu? Wa umirtu wa umirna, Waislamu tumeamrishwa, linuslima, tusallim amri lirabbil alamina, kwa Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe wote eh? Tayib. Wa an aqimu salata, katika amri zilizotoka kwa Allah kuja kwetu, Allah tabaraka wa taala anatuamrisha wa an aqimu salata, mutekeleze ibada ya swala, wattakuhu, na mumuogope Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza amri ya swala, msije mkaiacha. Wa an aqimu salata ay wa umirna, tumeamrishwa Waislamu biiqamati salati, tumeamrishwa kutekeleza swala. Asiswali mtu katika kipindi kafurahi, asiswali mtu katika kipindi cha yale mambo yetu hayapo. Yakija mambo yetu yale, mwenyewe anasema siku hizi hata ukiswali bwana mashaka hayo tunayoyafanya. Hakuna swala hiyo. Wa umirna, tumeamrishwa bisalati, wattakuhu, alafu Allah ametuamrisha bitaqwallah fi jami'il ahwali, katika hali zote. Takuwa ya Mungu haina wakati eh? Takuwa ya Mungu haina season, mnasema eh? Takuwa ya Mungu ni katika kila sekunde na dakika. Ndugu yangu, kama unataka radhi za Mwenyezi Mungu, Mungu ameamrisha hivyo. Kwa nini imeanza swala? Imeanza swala fahia ahamu arkani dini lislami, ndiyo nguzo nambari 1 Muhimu kabisa baada ya shahada katika Uislamu, nguzo ya swala. Wahia, na ibada hiyo, anna algharadha, malengo yake, min alibadati innama huwa alkhushu'u lillahi subhana, malengo yake kwamba sisi tunatakiwa kuwa wanyenyekevu kwa Allah. Na ndio utaiona ibada ya swala namna ilivyotengenezwa, ni ibada ya kutakiwa wewe udhalilike, unyenyekee, uwe na khushui kwa Allah subhana. Kwanza umelazimishwa lazima uwe Muislamu, kwa maana ndio utazipokea amri za Allah. Umetakiwa lazima uvae, na hicho cha kuvaa kiwe cha halali, na uwezi kuswali, itabidi ule ndio upate nguvu. Hicho unachokula kiwe cha halali, lakini unatakiwa kutia udhu ndio upate kuwa na udhu katika mwili wako. Lakini umetakiwa uwe Muislamu ili imani yako kwanza iwe tahara. Ibada hii lau ingelikuwa inazingatiwa yale yote yaliyokuja kwa ajili yake, hii dunia ingekuwa mahala salama sana, kwa sababu ungelikuwa tahara kuanzia katika akida yako, ungelikuwa tahara katika maneno yako, ungelikuwa tahara katika nguo unazovaa, ungelikuwa tahara katika mwili wako, ungelikuwa tahara pale unaposwalia. Maana yake hapa ni tahara, nyumbani kwako ni tahara, nyumbani kwa huyu ni tahara, nyumbani kwa yule ni tahara, nchi nzima ingelikuwa imeenea tahara, kwa sababu hutakiwi kuswali mahala pa haramu. Hal kadhalika hutaki kuswali hali ya kuwa umekula cha haramu. Kwa hivyo vitu vya watu vingebaki salama. Hutakiwi kuswali ukiwa umevaa nguo za haramu, usingeliiba pesa kwenda kununua nguo. Ili ndiyo swala ingelikuleta katika hiyo sifa ya khushui. Na ndiyo maana kuswali tunaswali, wallahu yaqul inna salata tanha anil fahshai wal munkar, lakini kila uchao ile swala kuwa na pawa hiyo haina, kwa sababu swala zetu mat'amuna ndio hivyo hivyo, malbasuna ndio hivyo hivyo, tunamolala ndio hivyo hivyo. Mtu kashakwapua huko wizarani, anadhani pesa kama ya babu yake vile, anaiba tu. Kuna aibu huko, na aibu hizo Mungu atakwenda kuzidhihirisha siku ya Kiyama. Wengine wana vitambi, kumbe ndani yake imejaa mikaa ya moto. Washatuibia sana, mtu kachomoka kitambi hicho kula, lakini utakwenda kututambua, tutakupakua pesa zetu. Umefahamu eh? Ile mizigo tulio nayo tunakutulia. Siye huyo wepesi katika sirato, tunakwenda zetu peponi. Iba. Taib, swala jamani, eh? Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, ni wajibu aliyoupanga Mwenyezi Mungu kwa wakati maalum. Taib, kwa hivyo wa umirna, tumeamrishwa sisi biiqamati sala wa bitaqwallah fi jamii ahwali, katika hali zetu zote jamani. Ukiwa shamba taqwallah, ukiwa kazini taqwallah, ukiwa askari taqwallah, ukiwa KM taqwallah, ukiwa magereza taqwallah, ukiwa usalama taqwallah, ukiwa jeshi taqwallah, ukiwa waziri taqwallah, ukiwa katibu taqwallah, popote ulipo taqwallah. Na wala taqwallah haimuachi mtu kwa sababu huyu amefika katika cheo fulani. Kama unataka kupata salama kwa Allah, Mungu anakuhusia taqwallah, ndio njia ya kukubeba. Sawa. Tayib, wa an aqimu salata wattaquhu wa huwa alladhi, na yeye ni Bwana ambaye ilaihi tuhsharun, kwake Allah subhanahu wa ta'ala mtakusanywa. Tutakusanywa kwa Allah subhanahu, kila mmoja alipwe kwa yale aliyoyafanya. Kwa hivyo anayedaiwa atakwenda kulipa mbele za Allah, asifikiri atapotea asionekane.
Wa huwa alladhi ilayhi tuhsharun, ay tujmauna ilayhi yauma alqiyama, mtakusanywa kwake siku ya Kiyama. Fayujazi kulla amilin biamalihi, kila mmoja atalipwa kwa aliyoyafanya. Kila mmoja wetu atalipwa kwa aliyoyafanya. Angalia ndugu yangu, kabla hujaondoka unafanya nini? Lakini elewa unayoyafanya utakwenda kulipwa. Hayo ni maneno ya Allah. Wa huwa alladhi, na yeye ni Bwana ambaye khalaqa samawati wal ardha, ameumba mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu ameziumba mbingu na ardhi. Ai huwa subhanahu al-khaliqul malikul mudabbiru, yeye subhana ndiyo muumba, yeye subhana almaliku ndiyo mtawala mmiliki, almudabbiru yeye ndiyo mwenye kuendesha. Ukiona mvua imekuja ni yeye, ukiona mvua haijanyesha ni yeye, ukiona limetokea jambo lolote ni yeye subhana. Kwa sababu gani? La yahadithu hadithun illa biqadaihi wa irada, halitokei lenye kutokea isipokuwa kwa maamuzi ya Allah subhana, haliwezi kutokea lolote. Kwa hivyo subhana ndiyo mudabbiru, muendeshaji lisamawati wal ardhi, anayeiendesha mbingu na ardhi, wa man fihima, na viumbe walio katika mbingu na ardhi. Khalaqahuma, amewaumba yeye bilhaqi, walam yakhlu, ameviumba yeye mbingu na ardhi bilhaqi, walam yakhluquhuma batilan wala abatha, akuumba mbingu na ardhi kwa michezo wala mambo ya batil, hakuiumba mbingu kwa hivyo. Wale watu wenye akili walipoangalia mbingu na ardhi wakatamka wao wenyewe, rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ulul albabi hao Wakaiangalia mbingu, wakaiangalia ardhi, wakatamka maneno hayo, rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Imekuja katika Suratu Dukhani aya kama hii, anasema wama khalaqna samawati wal ardha, hatukuziumba mbingu na ardhi, wama bainahuma, na viumbe vilivyo baina ya mbingu na ardhi, hatukuviumba laibina, kwa michezo. Hatukuumba kuja kufanya kurusha maparachuti Sio kazi ya mbingu na ardhi. Mbingu na ardhi Mungu ameiumba watu wachukue dalili ya kuwa yupo Allah subhanahu wa ta'ala. Hatukuviumba hivyo laibina. Ma khalaqnahuma illa bilhaqi, hatukuiumba mbingu na ardhi isipokuwa kudhihirisha ukweli na uwezo wetu. Allah anasema hivyo subhana. Wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda bilhaqqi, ay huwa subhanahu al-khaliqu al-maliku al-mudabbiru lis-samawati wal ardi wa man fihima khalaqahuma bilhaqqi wa lam yakhluquhuma batilan wala abatha. Wa yawma yaqulu kun, na siku ya Kiyama Allah subhana atatoa amri ya kubomoka mbingu na ardhi, fayakunu, itakuwa hivyo alivyotaka yeye Allah subhana. Idha samau nshaqati wa idha samau shaqqati wa adhinat lirabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddati wa alqat ma fiha wa takhallati wa adhinat lirabbiha. Vinafanya hivyo kwa sababu vimeshapewa amri na Allah na vimetaka idhini vitekeleze amri hiyo. Mbingu inakwenda kuchanika, ardhi inakwenda kupasuka, inatoa vile vilivyokuwa katika ardhi ndani yake, havina mtu anayevihitaji. Ya ayyuhal insanu, Ewe mwanadamu, ma gharraka, kipi sasa kinachokudanganya? Birabbika alkarim, ukaacha kutekeleza amri za Mola wako mkarimu tukufu, alladhi khalaqaka fasawaka faadalaka fi ayi suratin ma shaa rakabaka. Kimezidi nini? Tunakwenda wa yauma yaqulu, na siku ambayo Allah atasema kuiamrisha mbingu na ardhi na ulimwengu, kun fayakun, ay wattaquhu, muogopeni Mungu, wattaqu iqabahu, ogopeni adhabu za Mungu, washadaida, yaogopeni na matatizo na mitihani. Yauma yaqulu, ile siku ambayo Mungu atasema kun fayakun, kuwa itakuwa hivyo ambavyo Mungu atataka iwe. Qauluhu lhaqu, maneno yake Allah ni maneno ya haki, ni maneno ya kweli. Haya maneno ni maneno mazito. Qauluhu lhaqu, kusema kweli, Waislamu wenzangu, hatujawa na uwezo wa kuisomesha Qur'ani, wa kuifika katika ile maana ambayo itatuathiri, lakini hapo hapo tulipofikishwa na Allah, tosheka kwamba haya ni maneno ya Allah na maneno ya Allah ni maneno ya haki. Anzia hapo. Mungu akitujaalia, akituletea mashehe wakatusomesha, itakuwa vizuri. Lakini hapa tulipofikia na uchache wetu, amini haya ni maneno ya Allah. Na hii tafsiri tunayoisoma humu ya mabwana wametafsiri wanawazuoni, na elewa hayo ni maneno ya haki. Qauluhu lhaq, maneno yake Allah ni maneno ya haki. Walahul mulku, na ufalme ni wake, mamlaka ni yake, maendesho ni yake. Ai qauluhu, maneno yake Allah as-sidiqu, ni maneno ya kweli. Alwaqiu, maneno yake Allah yatatekelezeka, la mahala. Walahul mulku yauma alqiyama, na siku ya Kiyama ufalme wa moja kwa moja wa hakika utakuwa wa Allah. Leo ukisema Mungu ni mfalme ni kweli, lakini ana vivuli vyake kaviweka katika dunia, eh? Hawa wafalme wa duniani katika hadithi ya Bwana Mtume anasema ni vivuli vyake Mungu. Na madhumuni hasa ya hawa wafalme wa dunia, wakati mwingine wao wenyewe hawajui hivyo. Kwa nini hawajui? Mtume anasema wafalme wa dunia ni vivuli vya Mwenyezi Mungu. Iweje? Wale wanyonge wale wanapasa kukimbilia katika hivyo vivuli vya Mungu ili waweze kupata salama. Si wakati mwingine kuna kuwa jua kali, au sio? Watu wanapata tabu, kwa hivyo wanakimbilia chini ya mti kupata kivuli, si ndio? Na hii dunia kuna mijitu iko kama ya Ajuja, ya Ajuja wa Maajuja, inaiba kila kitu, inachukua kila kitu, viwanja vya watu wanauza huko kwa sababu ya umwamba wao. Mtu kashapewa kijimadaraka kidogo na yeye cha kupata mchuzi wa njano, basi wengine wote anawaona wapumbavu, anachukua shamba la watu, anachukua kiwanja tu, anajenga. Wewe ulivyokuwa unatakiwa upaswe ukimbilie kwenye kivuli, lakini kwa dunia ilivyokaa, mpaka ukifika huko kivulini nyayo huna, kwa jua lilivyokuunguza na kukubabua, eh? Maana yake utaibiwa mwaka huu kiwanja chako, utafanya mipango ya kutaka kufika kivulini mpaka mwaka utakaofika, yule kule kashatia mpaka na zile waya za umeme zile, mnahitaji zile security, eh? Kashaweka mpaka zile. Sasa hata anapokuja kuambiwa mheshimiwa, fuatilia kiwanja chake huyu, akija wewe uko unafungua jumba kwa geti, umefahamu? Mwisho anaambiwa tu basi mwambie aelewane naye, amlipe gharama zake, amlipe pesa yake ya kiwanja. Sikutaka kumuuzia, anlipe vipi pesa ya kiwanja? Achukue nyumba yake. Sikishathibiti kuwa kiwanja changu hichi, kiwanja changu nisilazimishwe kuuza, sio haki.
Yeye kaja kujenga kwa sababu kujiona mbabe. Mimi nikikimbilia kivulini, maana yake nini? Maana yake aamrishwe tu achukue nyumba yake. Mimi mwenyewe pengine nataka kufuga kuku pale. Umefahamu? Mtume anasema hawa wafalme wa duniani, ni hadithi hiyo, ni vivuli vya Mwenyezi Mungu. Wakimbilie huko wanyonge, wakapate salama kwenye vivuli hivyo vya Mungu. Lakini ndio huo mtihani, wakati mwingine utaanza mbio za kukimbilia kwenye kivuli, kumbe jua limekuanza makunduchi, na jua la majangwani si linakuwa kali, na wewe viatu huna, mpaka ukifika huko kivulini nyayo zote zishababuka madonda. Umefahamu? Si unaelewa? Subhana man tawahada bil mulki qauluhu lhaqu, maneno ya Allah ni maneno ya kweli. Walahul mulku, ufalme ni wake siku ya Kiyama, ufalme moja kwa moja ni wake. Hapa duniani ndio hivyo, wapo wafalme aliyowapa madaraka, Umefahamu? Lakini siku ya Kiyama atauliza limanil mulku lyauma, leo ufalme ni wa nani? Hakuna atakayejibu, atajibu mwenyewe Allah, lillahi lwahidi lqahar, ufalme ni wa Allah mtenza nguvu peke yake, hakuna mwingine. Tayib, yauma yunfakhu fi suri, siku ambayo patapulizwa katika parapanda. Yauma yunfakhu fi suri, ay yauma yanfukhu Israfilu, siku atapuliza Israfil fi suri, katika parapanda. Annafkhata thania, mpulizo wa pili. Wa hiya nafkhatul ihyai, ni mpulizo wa kufufuliwa watu kwenda katika uwanja wa hukumu. Yauma yunfakhu fi suri fataatuna afwaja, patakapopulizwa hilo baragumu watu watatujilia makundi kwa makundi. Na huyo bwana mkubwa kwa kutii amri ya Mungu, yeye kashaliweka kabisa, anangojea tu Isra fyu. Umefahamu eh? Lishawekwa mdomoni. Yunfakhu fi suri fataatuna afwaja wafutihati samau fakanat abwaba wasuyiratil jibalu fakanat saraba inna jahannama kanat mirswada. Jahannamu inasubiri, inawasubiri akina nani? Litaghina maaba, wale waliopindukia mipaka ya Mungu ndiyo makazi yao huko. Labithina fiha ahqaba, watakaa milele ya milele huko. La yadhuquna fiha bardan wala sharaba, hawataonja chochote. Bardan, maji au hali ya hewa, wala sharaba, wala kinywaji kilicho bora, illa hamiman. Subhanallah, naudhu billah, illa hamiman wa ghasaqa, maji ya moto na usaha uliochanganyika na damu, ndio itakuwa juisi ya watu wa motoni. Yauma yunfakhu fi suri, siku ambayo patapulizwa katika baragumu, Na Israfili ndiye atakayepuliza annafkhata thania, wa hiya nafkhatul ihyai. Alimul ghaibi washahada, huwa taala alimul ghaibi washahada, anayajua yote yaliyofichikana na anayajua yote yanayofanywa kwa hadhir. Ay ya'lamu ma khafiya wa ma dhahara, yaliyofichikana Mungu anayajua, yaliyofanywa kwa dhahiri ndiyo kabisa. Wa ma yaghibu anil ahwasi wal absari, yanayajua Mungu yale yaliyofichikana hayajulikani na hawas, wal absari, na uoni. Wama tashahadunahu billaili wan nahar, Na yale ambayo wanayoyashuhudia wakati wa usiku na mchana. Wa huwa alhakimu, na yeye Mwenyezi Mungu ni Bwana mwenye hikma, mambo yake yote anayafanya kwa hikma. Alkhabir, Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Ail hakim fi af'alihi, alkhabir fi shu'uni ibadihi, shu'uni ibadihi, katika mambo ya waja wake. Taib, baada ya maelezo hayo Mwenyezi Mungu anamuamrisha Nabii Muhammad, kama tulivyosema watu wa Maka walikuwa wanajinasibisha kwa Ibrahim kwamba anawahusu na kwamba wanayoyafanya wanayafanya wakimfuata baba wa mitume Ibrahim. Wao wanajinasibisha naye. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake, wadhkur, kumbuka Muhammad, uwakumbushe hawa Makuraishi, idh qala Ibrahimu li abihi, pale aliposema Ibrahim kumwambia baba yake Azar, atattakhidhu asnaman aliha, bwana mkubwa we, umefikiri mara ngapi hata ukafikia uamuzi wa kuyafanya haya masanamu unayoyachonga mwenyewe kuwa waungu? Umefikiri mara ngapi baba? Kwa hivyo kama watu wa Maka wanamfuata Nabii Ibrahima, wanajinasibisha na Nabii Ibrahima. Ibrahima kitu cha kwanza alichopiga vita ni ibada ya masanamu. Mboni nyinyi munayo 360 na mengine mnayo majumbani mwenu. Shafahamu eh? La tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwaan wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Wanaondoka katika hadhara walioitwa na Bwana Mtume. Wale viongozi wa korofi wanawashadidia wafuasi wao, la tadharunna alihatakum. Haya yaliyosemwa hapa ni maneno tu ya Muhammadi, sio maneno ya kweli. Musiache ibada zenu za waungu wenu. Lakini vile vile wala tadharunna waddan wala suwaa, au waungu wa kitaifa hawa musiwaache kwa taukidi. Wala tadharunna wadda wala suwaa wala yaghutha wala yauqa wa nasra. Mungu anasema hao wanaoshadidiwa waabudiwe, wakad adhallu kathira, watu wengi wamepotea kupitia ibada za hao. Watu wanasisitizana katika ibada ya masanamu, sisi tunashindwa kusisitizana katika ibada ya haki. Umefahamu? Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azar atattakhidhu asnama, baba unayafanya masanamu aliha kuwa waungu. Ay wadhkur ya Muhammadi liqaumika, mtaje kwa watu wako Muhammad. Nani watu wako gani? Liqaumika abadatil authani, wale watu wako wenye kuabudu masanamu. Wakta kauli Ibrahima, wakati ule Ibrahima aliposema, alladhi, Ibrahima ambaye yaddauna, wanadai hawa watu wa Maka washirikina, annahum ala millatihim, kwamba wao wako katika dini ya Ibrahim. Ibrahima basi alisema liabihi Azar munkiran alaihi, akiwa anamlaumu mzee wake, atattakhidhu asnaman aliha taabuduha watajaluha rabba, unayafanya kuwa ndio Bwana Mungu, duna Allahi alladhi khalaqaka, unamuacha Allah aliyekuumba, fasawaka, alafu akakuweka mili wako viungo vyako vikalingamana sawa sawa, warazakaka, alafu anakuruzuku wewe, hupati ruzuku kwa ujanja wako bwana? Wala upati mipango yako kwenda kwa ujanja wako. Lakini mwanadamu alivyokuwa hana akili, mwanadamu hivyo hana akili.
Atakaa huko mtaani, Atakaa na buruta madumu yake na kibaskeli huko. Siku akija akachaguliwa bwana mkubwa, na wewe umepewa fupa, akianza hapo sasa anaenda kutafuta waganga. Sasa kama ilikuwa waganga ungeenda kuroga mwanzo uchaguliwe eti. Umefahamu eh? Yule aliyekumpa Mwenyezi Mungu akaja akakuchagua, basi huyo Mwenyezi Mungu aliyekufikisha hapo atakulinda mwenyewe mpaka wakati wa kuondoka hapo ufike. Wala hulindwi na hao waganga wako na vibwengo vyako. Unakwenda kuwazika wenzio wakiwa hai, mbuzi wa watu, unawashona midomo, unawavisha sanda, unawaonea tu. Kama Mungu alikuchagua ukafika hapo, ni yeye Mungu atakaye kushusha hapo, hata ukifanya mipango gani. Wajua kuna watu wana maneno mipango mkakati. Mipango mkakati haikufikishi hapo ulipo. Kuna watu wameanza kuuza dagaa pale darajani. Walipomaliza polo moja wakaona dagaa ya kuuza pale haitoshi, wakaamua kuchukua polo mbili wanapeleka bara. Baadaye wakapata tenda kule, yeye akawa ndio mdhamini hapa Unguja wa kukusanya madagaa yote. Umefahamu? Hendi popote, ndio Mungu kashamfanya bosi. Umefahamu? Basi wala usifikirie kwamba wewe eti una mipango sana, una akili nyingi, mtaalamu sana. Atawe kuna watu wanadigiri wanakuja kwa rara kule watembea kwa miguu. Ushafahamu? Na kuna watu hawana hata darasa 7, anakuja kule na gari la milioni 200. Umefahamu? Usipate tabu ya kwenda kuroga kwamba utajiri usinitoke au madaraka yasikutoke. Kwani alikupa nani? Kama alikupa Mungu atashindwa kukunyang'anya? Hao waliopewa hawajashuka? Si wameshuka? Si wamepanda wengine? Alafu acha jeuri ukiwa katika madaraka. Umesikia eh? Jua kuna Mungu na kuna siku yoyote Mungu atakushusha, utaona aibu huku mtaani. Tayib. Inni araka, Ibrahima anamwambia baba yake, baba, mimi ninakuona wewe wakaumaka na hawa jamaa zako hawa munaoabudu ibada za masanamu, na kuoneni fi dhalalin mubin, muko katika upotevu tena wa wazi wazi. Aifa anta, wewe wakaumuka na watu wako, fi dhalalin anil haqi, muko katika upotevu, mko nje ya taa ya Mwenyezi Mungu, mubin wadhihin la shakka fihi. Wakadhalika, kama hivyo Ibrahima alivyokuwa anawalingania watu wake, nuri Ibrahima, tulikuwa tukimuonyesha Ibrahim malakuta samawati wal ardhi, ufalme wa mbingu tulikuwa tunamuonesha, akawa anaona mambo ya mbinguni, yeye yuko duniani. Wal ardhi, na alikuwa anaona ufalme wa ardhini, mpaka ndani ya ardhi alikuwa anaona. Wakadhalika nuri, tulikuwa tukimuonyesha Ibrahima malakuta as-samawati wal ardhi, ufalme wa mbingu na ufalme wa ardhini. Ai nuri Ibrahima almulka alazim, tulikuwa tukimuonyesha ufalme mkubwa wa sultana albahira, na ufalme wenye kuhemeza. Anasema Mwenyezi Mungu, waliyakuna minal muqinin, tulifanya hivyo Ibrahim ili apate kuendelea kuwa miongoni mwa watu walio na yakini. Ay waliyakuna minar rasikhin, apate kuendelea kuzama fil yaqini, katika yakini. Aira ainahu tilka alayati albahira, tulimuonyesha hiyo miujiza na dalili ya waziwazi. Qala Mujahidu, Mujahidi anatuambia fujirati lahu samawatu wal ardu, ilifunguliwa kwa Ibrahima mbingu akayaona yaliyo nyuma ya mbingu, ilifunguliwa kwake ardhi akayaona yaliyo nyuma ya ardhi. Faraa bibasarihi, akaona kwa macho yake Ibrahim almalakuta alala walmalakuta alasfala, akauona ufalme wa mbinguni na akauona ufalme wa ardhini.
Huyo Ibrahima alayhi salam. Falamma janna alayhi lailu, ulipomfunika kwake Ibrahima usiku, ulipoingia usiku, jamaa zake wamemshika. Kwani wewe Mungu wako nani? Huyo unayemwabudu hasa nani? Ili awafikishe kule anakotaka. Ibrahima alipita katika ujinga wao. Usije ukafikiri Ibrahima alikuwa mshirikina hapo. Alipita katika ujinga wao ili wapate kuona kumbe sie ni wajinga. Janna alaihi lailu raa kaukaba, Ibrahima akaiona nyota inang'ara sana. Ay falamma satara lailu bidhulmatihi kulla dhiyain, kila muangaza, raa kaukaban mudhia, Ibrahima aliona nyota yenye kutoa mwanga fi samai. Huwa zahara, ni nyota ya Zuhura, awil mushtara. Qala, akawaambia basi kama mtaka mjue Mungu wangu, hadha rabbi, huyu ni bwana wangu. Neno bwana halimaanishi muabudiwa. Yusufu anazungumza hivyo, mumeo wewe, mimi bwana wangu. Innahu rabbi ahsana mathwaya, amenilea vizuri bwana wangu. Tumefahamiana, sio Mungu anakusudia Ibrahima hapo. Akawaambia hii nyota ndiyo bwana wangu. Ala zaamikum, kwa mnavodai nyinyi. Hadha rabbi, huyu ndiyo bwana wangu, anasema, anawafahamisha. Ala zaamikum, ai qalahu, aliyasema maneno hayo ala sabili raddi alaihim watawbikhi lahum, na kuwatahayarisha, wastidrajan, na kuwavutavuta, kuwapururia, liajli an yuarifahum jahalahum, ili Ibrahim afike mahala awafahamishe nyinyi ni wajinga. Lakini neno hilo asiseme yeye, wafahamu wao wenyewe kwamba sisi ni nani? Ni wajinga. Shafahamu? Wa khataahum fi ibadati ghairi llahi. Tayib, falamma afala, nyota ilipozama ile na kufifia ikawa haionekani. Qala, Ibrahima akawaambia, la uhibbu afilin, kama waungu wenyewe wanakaa wanapotea namna hiyo, mie simtaki waungu kama wale, mie siwataki. Waungu wanajitokeza wakati fulani, wakati mwingine atanisaidia nani? Umefahamu? La uhibbu alafilin, siwapendi waungu hawa wenye kukosekana baadhi ya wakati. Falamma raa alqamara bazigha, alipouona mwezi umetoa mkate wake pana pana lile mwezi, qala, akawambia hadha rabbi, basi huyu bwana wangu katoka katika nyota. Huyu bwana wangu, hadha rabbi, ay raa alqamara talian muntashira dhau, ikiwa mwezi umeenea mwangaza wake. Qala hadha rabbi ala aluslubi almutaqaddimi, katika njia ile ile iliyokwisha kutangulia. Anawambia basi huyu sasa. Tayib, anawaleta. Falamma afala, mwezi nao ulipozama, qala, akawambia la in lam yahdiani rabbi, kama Mwenyezi Mungu hakunipa njia ya sawasawa, la akunanna minal qaumi dhalimin, mimi Ibrahima nitakuwa miongoni mwa watu madhalim. Baada ya hapo, falamma raa shamsa, kumekucha kaliona jua Ibrahim, bazighatan, limetoa lile kate lake. Qala, akasema hadha rabbi, huyu bwana wangu huyu we, hadha akbaru, huyu ni mkubwa kuliko mwezi, ni mkubwa kuliko nyota. Kwa hivyo hadha rabbi, huyu ni bwana wangu. Akbaru, hadha akbaru, ay hadha akbaru min alkaukabi walqamar. Falamma afalat, jua nalo lilipozama, qala, akawambia jamaa zake, ya qaumi, jamaa zangu sikilizeni, inni bari'um mimma tushrikun, nataka niwafahamishe mimi niko mbali kabisa na ibada zenu za ushirikina. Ushafahamu?
Angalia nyota, nimesema ninaitegemea yao, imefika mahala imeondoka, hata nisaidia nani wakati ule? Imefika mahala nimesema basi mwezi, umefika mahala mwezi umeondoka, baada ya mwezi inanisaidia nini? Imekuja nyota, sasa mimi ninashindwa kushika chochote kitakachoweza kunisaidia. Kwa hivyo mimi ninasema ya qaumi inni bari'um mimma tushirikun, mimi niko mbali kabisa na ibada zenu ambazo nyinyi munamshirikisha nazo Mwenyezi Mungu. Qala, akawaambia ya qaumi inni bari'um mimma tushirikun, niko mbali kabisa na ibada zenu munazomshirikisha Mwenyezi Mungu. Inni wajjahatu wajhiya, ndiyo nimeielekeza dhati yangu lilladhi, kwa yule bwana ambaye fatara samawati wal ardha. Kashawasomesha kitu hapo Fatara samawati wal ardha, aliyeumba mbingu na ardhi, hanifan, hali ya kuepukana na dini nyingine zote za batil, ni kimili katika Uislamu. Wama ana minal mushrikina, na mimi simo kabisa katika washirikina. Tutasimama hapo. Wahajahu qaumuhu. Allahumma ya Rabbi nas'aluka imanan kamila wafiqna lima tuhibbu wa tarda. Allahumma ja'alna muslimin waj'alna mu'minin waj'alna min ibadika as-salihin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil.